Hapa tunaingia katika segment ya pili ya kuangalia swala zima la wanafunzi na tuition, ambapo ya kwanza tuliona sababu ambazo zinapelekea wanafunzi na wazazi kugharamia masomo ya watoto wao kusoma tuition. Hapa tuangalie sasa aina za tuition ambazo zinapatikana au ambazo tumezizoea. So far kuna aina mbili za tuition. Kuna ile ya kwamba mwalimu kumfata mwanafunzi nyumbani na kuna ile ya mwanafunzi kufata mwalimu katika kituo cha tuition. Inaweza ikawa ni nyumbani kwake, inaweza ikawa katika center ya tuition. Hiyo ndiyo namna ambayo ipo so far. So it's either mwalimu huyo huyo wa shuleni akasema, bwana, baada ya masaa ya shule nafundisha tuition katika shule hiyo hiyo au katika eneo jingine au nyumbani kwake. Kwa hiyo wanafunzi wanamfata hapo, au mzazi kumlipa mwalimu aje kumfundisha mtoto wake nyumbani. Yote wana achieve the same, kupata ile personalized attention, yani kuweza kudeal na mwanafunzi mmoja mmoja. Yes, kwa hebu tuangalie sasa, baada ya kuziona hizi aina za tuition, gharama ambazo mzazi ataziingia na mwanafunzi ataziingia ili kuweza kupata haya masomo ya ziada, kufidia au kusupplement kile ambacho kimekosekana kutoka shuleni. Sehemu ya kwanza kabisa, hizi tuition hizi zinavyofundishwa hizi za mwanafunzi kumfata mwalimu, kufata tuition center, kufata sehemu ambayo hayo mafundisho ya ziada yanafanyika, tunaona kwamba lazima kuna malipo yanafanyika au ada ya tuition. Ha? Na ada hiyo imegawanyika katika sehemu kama tatu hivi. Sehemu ya kwanza, kuna wale ambao wanafundisha malipo yao wanatoa kwa siku, kwa siku au kwa kipindi fulani. Kwa hiyo mwanafunzi unavyoingia kwenye hicho kipindi basi utalipia amount fulani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kuna wale ambao wanalipia kwa mwezi. Utakuta kama bwana mwalimu anafundisha labda hesabu, wanalipwa kwa mwezi. Kwa katika ile mwezi wanafunzi wataenda either ni kila siku au kila weekend au vyovyote vile ambavyo watakuwa mwalimu amejiset. Kwa wapo ambao wanalipia kwa mwezi, lakini wapo ambao wanalipia kwa topic. Bwana, topic hii yote tutaisoma kwa kiasi hichi. Kwa hiyo wewe ukimaliza topic hiyo, maanake ni kwamba utakuwa umefanya hayo malipo. Kwa hiyo hizo ndizo namna. Kwa hiyo kuna wale ambao wanalipia kwa siku, kwa kipindi, maana yake kila unapoingia kwenye kipindi unalipia. Wako wale ambao wanalipia kwa mwezi, kwa maana ya kwamba bwana, kwa mwezi utalipia gharama hii, na wale wapo ambao wanalipia kwa topic, kwa maana ya kwamba topic fulani basi inalipiwa kiasi fulani, na hizo zote zina vary kulingana na mazingira hayo. Lakini kimsingi sisi katika utafiti wetu kwa average, hawa watu wote hawa ambao wanalipia kwa siku, wanaolipia kwa somo, wanaolipia kwa mwezi na wanaolipia kwa topic, utakuta somo moja linamkosti mwanafunzi shilingi 10,000 kwa mwezi. Shilingi 10,000 kwa mwezi kwa kusoma somo moja. Kwa hiyo na pia study inaonyesha wanafunzi wanaosoma tuition basi average atasoma tuition ya masomo matatu. Atasoma tuition ya masomo matatu. Kwa maana yake ni kwamba kama kila somo moja litamcost shilingi 10,000 kwa mwezi, aidha kwa kulipia kwa siku, kwa kulipia kwa mwezi au kwa kulipia kwa topic, lakini mwezi mmoja itamcost shilingi 10,000 kwa somo, maana yake kwa masomo matatu itamcost shilingi 30,000. 30,000 kwa mwezi. Lakini kwa kawaida wanafunzi watasoma throughout the year, atasoma mwaka mzima. Sisi tumeweka katika kipindi cha miezi 12, basi miezi 10 mwanafunzi atasoma tuition. Kwa maana yake ni kwamba kama atalipia 10,000 kwa somo na atasoma masomo matatu kwa mwezi, maana yake ni kwamba atalipia 30,000 kwa mwezi. Kwa kama atasoma tuition hii kwa miezi 10, maana yake ni kwamba atalipia shilingi 300,000 kwa mwaka kusoma tuition. Shilingi 300,000 kwa mwaka kusoma tuition. Na hizi ni zile gharama za moja kwa moja. Kuna gharama zingine hatujazicalculate hapa ambazo zinajumlisha ule muda, muda nao ni gharama. Kuna zile nauli kwa maana ya anavyokwenda na kurudi, lakini pia kuna gharama nyingine ya chakula, atalipia chakula kwa sababu huwezi kusoma ukiwa una njaa, vile vile uelewa unakuwa unashuka. Lakini kuna gharama zingine za Nguvu inayotumika, energy, maanake kuna yale masaa uliokaa shule, lakini kuna masaa ya kwenda tuition tena, hiyo ni energy inatumika, na vitu vingine vingi ambavyo ni cost pia, lakini hapa tumeangalia ile cost za moja kwa moja ni shilingi 300,000. Hiyo ni aina ya kwanza ya tuition ambayo mwanafunzi atamfata mwalimu either nyumbani kwake ama kwenye kituo ambacho mafunzo yanatolewa. Tuje tuangalie katika namna ya pili ambayo kwa wale ambao wenye kujiweza kidogo, basi maanake ni kwamba wao wataweza kumwita mwalimu aje nyumbani. Ni home tuition hiyo, home tutors atamwita. Kwa staili hii maanake ni kwamba average kwa wastani mzazi atalipia shilingi 60,000 kwa mwezi kwa somo moja, mwalimu kuja nyumbani kumfundisha mtoto, na atakuja gharama hii ni zile ambazo mwalimu atakuja over the weekend, maanake ita involve yeye nauli na vitu vingine kadhaa. Kwa wastani ya yule mtu ambaye anachaji kwa kiwango cha chini kabisa itamkosti shilingi 60,000 kwa somo moja. Na average pia iko vile vile kwamba at least basi mwanafunzi atasoma masomo matatu, atahitaji msaada wa masomo matatu. Hiyo ni average. Wapo ambao yanazidi sana, wapo ambao, lakini average mwanafunzi atasoma masomo matatu. Kwa kama atasoma masomo matatu, manake katika gharama na kila somo moja ni 60,000, manake ni kwamba itakuwa ni 180,000. Atalipia 180,000 kuweza kupata mwalimu wa kuwafundisha masomo nyumbani kwao katika maeneo yao. Charges waga zinaongezeka kutokana na distance, lakini kama unavyosema kwamba tumeweka hapa ni average. Kwa hiyo kama atasoma masomo matatu itakuwa 180,000, na kama atasoma masomo hayo kwa kipindi cha mwaka mzima ambao tumeweka miezi 10, maanake ni kwamba hilo zoezi la kumwita mwalimu nyumbani litamkosti shilingi 1,800,000. 1,800,000 kwa maana ya 180,000 mara miezi 10, kwa hiyo itakuwa ni 1,800,000. Kwa hizo ndizo gharama za kumwita mwalimu wa tuition nyumbani, wastani wa gharama. Kwa ile gharama ya kwanza kwa mwanafunzi kwenda itakuwa ni 300,000. Kwa hii gharama ya pili ya mwalimu kumfata mwanafunzi itakuwa 1,800,000. Hizo ni kosti ambazo mzazi ataziingia ili basi kuweza kuboost, kusupplement kile ambacho kinakosekana katika shule, kukosa ile personalized attention kutokana na uhaba wa walimu na msongamano wa wanafunzi madarasani, ili kuweza kusupplement na kumfanya kuendana na speed. Na kiufupi, wanafunzi wanaosoma tuition ni tofauti na wanafunzi ambao hawasomi tuition kwa sababu ya mazingira hayo. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanasoma tuition na hizo ndizo cost. Hebu basi tuangalie kutoka katika teknolojia yetu ya The Bridge Learning Hub, cost ziko vipi? Tunaenda kucompare gharama, tunaenda kucompare ufanisi, tunaenda kucompare everything ili kuweza kuona kwamba kwa nini tunawashauri wazazi na wanafunzi waweze kuadapt katika huu mfumo mpya, hii teknolojia yetu ya The Bridge Learning Hub, elimu bila mipaka, wanaenda kupata kitu gani? Kwa hiyo stay tuned, segment inayofuata tutaangalia kwa kina sasa kwamba nini kipo katika The Bridge Learning Hub, kuna gharama gani ambazo utaziingia na kuna ufanisi gani ambao unapatikana katika The Bridge Learning Hub, elimu bila mipaka. Stay tuned.